Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa mawakili nchini Tanzania ameamua kuweka wazi kwa kile kinachoendelea katika bandari ya Bagamoyo kuwa mmiliki sasa ni Mwarabu. Boniface Mwabukusi ameamua kuweka mtazamo wake na fakti kuhusiana na bandari ya Bagamoyo. Je, sheria inasemaje kuhusu bandari ya Bagamoyo? Alianza kuandika hivi: Caveat emptor, caveat venditor. Sheria za Tanzania kuruhusu ulinzi na usalama, ulinzi wa rasilimali za asili za Tanganyika hususan bandari zinaweka mipaka madhubuti dhidi ya uuzaji wa mali za umma kwa wageni. Bandari ni sehemu ya miundombinu muhimu ya taifa na kuwa kwa mujibu wa sheria zifuatazo zinapaswa kubaki chini ya udhibiti wa umma. Moja, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 27 inawataka Watanzania kulinda rasilimali au mali za umma na rasilimali za taifa au kwa manufaa ya wote. Ibara ya 9 inasisitiza kuwa rasilimali za taifa zinapaswa kutumiwa kwa maendeleo ya wananchi wote na si kwa faida ya watu wachache au wageni. 2, Sheria ya bandari sura ya 166 inasema the Port Act ya mwaka 2004. Sheria hii inaipa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA jukumu la kusimamia na kuendesha bandari zote za Tanzania. TPA ina mamlaka ya kuingia mikataba ya ubia wa kibiashara, lakini haina mamlaka ya kuuza bandari kwa wageni au makampuni binafsi. 3, Sheria ya umiliki wa ardhi sura ya 113 na 114 The Land Act and Village Land Act mwaka 1999. Bandari zinapatikana kwenye ardhi ya Tanzania ambayo kwa mujibu wa sheria hizi haiwezi kuuzwa kwa wageni. Wageni wanaweza kupewa ardhi kwa mkataba wa muda mfupi kwa madhumuni ya uwekezaji, lakini sio kumiliki moja kwa moja. Namba 4, sheria ya uwekezaji Tanzania ya mwaka 2024, The Tanzania Investment Act ya mwaka 2022. Namba 5, sheria namba 5 na 6 za ulinzi wa rasilimali za taifa. Sheria namba 5 na namba 6 za mwaka 2016 zilizoundwa mahususan kwa ajili ya kulinda rasilimali za asili za Tanzania dhidi ya unyonyaji wa kigeni na kuhakikisha kuwa zinawanufaisha Watanzania. Sheria hizi zinaipa serikali mamlaka zaidi juu ya usimamizi na umiliki wa rasilimali hizo ikiwemo bandari, madini, gesi na mafuta. A. Sheria ya maliasili za taifa, Natural Wealth and Resources Permit Sovereignty ya Act ya mwaka 2016, sheria namba 5 ya mwaka 2016. Sheria hizi inasisitiza kuwa Tanzania ina mamlaka ya kudumu na ya kipekee juu ya rasilimali zake zote za asili. Mikataba yoyote inayohusu rasilimali za kitaifa lazima izingatie maslahi ya Tanzania kwanza. Haitaruhusu kuingia mikataba inayopunguza uhuru wa Tanzania katika kusimamia rasilimali zake. Rasilimali za asili haiwezi kuhamishwa kwa wageni au kuuzwa moja kwa moja kwa mashirika ya kigeni. Kwa muktadha wa bandari hii inamaanisha kuwa serikali haiwezi kuuza bandari au kwa mwekezaji wa nje, kwani kwa hilo litakuwa kinyume na mamlaka ya kudumu ya Tanzania juu ya rasilimali zake. B. Sheria ya mapitio ya mikataba ya maliasili za taifa, The Natural Wealth and Resources Review and Negotiation of Unconscionable Terms Act ya mwaka 2016, sheria namba 6 hadi namba 6 ya mwaka 2016. Sheria hizo inatoa mamlaka kwa serikali ya Tanzania kukagua na kujadili upya mikataba yoyote Ya uwekezaji kwenye rasilimali za taifa ambayo ina masharti yasiyo na manufaa kwa nchi. Kubatilisha vipengele vya mikataba vinavyoweza kuhatarisha maslahi ya taifa, kuhakikishia kuwa mikataba yote inazingatia maslahi ya Watanzania kwanza. Kwa muktadha wa bandari, hii inamaanisha kuwa ikiwa kuna mkataba wa uwekezaji wa nje kwenye bandari ambayo unahatarisha maslahi ya taifa, basi serikali ina mamlaka ya kufanyia mapitio na hata kufuta ikiwa utakuwa na vipengele vinavyoathiri uhuru wa kiuchumi wa taifa. Sheria hizo mbili za ulinzi wa rasilimali za asili za Tanganyika zinawekwa vikwazo vikubwa kwenye uwezekano wa kuuza bandari kwa wageni au makampuni ya wageni. Zinahakikisha kuwa rasilimali za Tanzania zinabakia kuwa mali ya taifa, kwamba mikataba yote inaruhusu rasilimali hizi lazima ihakikishe manufaa kwa nchi na wananchi wake. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hizo, bandari haiwezi kuuzwa kwa wageni kwa sababu ni sehemu ya rasilimali za taifa zisizo chini ya mamlaka ya kudumu ya Tanzania. Sheria hizo inaruhusu wawekezaji wa nje kwenye miundombinu ya kimkakati, lakini kupitia mikataba ya muda maalum na si uuzaji wa mali za umma. Tambueni kwamba iwapo sheria za Tanzania haziruhusu kuuza bandari za Tanganyika kwa wageni. Ameongea Advocate Boniface Mwabukusi. Hayo ni maneno mazito kweli kweli ambayo rais wa mawakili nchini Tanzania au Tanganyika anaitwa Boniface Mwabukusi kuhusiana na bandari ya Bagamoyo na nini sheria inasema kuhusu umiliki wa bandari. Kama ilivyo ada yetu, tunapitia katika sehemu ya comment section. Wa kwanza hapa namuona Napodi anasema asoma vizuri. Hapani anasema kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hizi bandari haiwezi kuuzwa kwa wageni kwa sababu ni sehemu ya rasilimali za taifa zilizo chini ya mamlaka ya kudumu ya Tanzania. In case ikitokea zimeuzwa, je? Ameuliza swali huyu hapa Pan. Lakini Dida anasema kinachonishangaza ni kwamba Watanzania na kusoma kote hatuwezi kusimama na kuendeleza bandari. Mambo ya ajabu sana kutengeneza wataalamu halafu sehemu za kazi kuwapa wageni. Sijui hao wataalamu waje kufanya nini? Yaani hata bandari inatushinda au ni mipango ya upigaji tu. Ashaza anasema afu kuna watu anawaambia eti mbona Mwabukusi aongei, afu unakuta mpaka sasa hivi hata hajaamka hivi. Unajua sasa hivi ni saa ngapi au Mwabukusi ana cheo gani? Aise, nyie tulieni bana, kuna watu wazalendo, msini disappoint watu bana. Akezi Mwene anasema akomela kumwanya mboga mboga au washa data. Libuma anasema asante kwa kutujuza, ila ni wakati sasa sheria zitafsiriwe kwa lugha ya Kiswahili, zinalenga Watanzania ili itasaidia wananchi wengi waijue sheria na kuwadhibiti madhubuti. Ukidu anasema jana mmesema kuwa mmelemba asali, leo umesema ili uonekane ujalamba asali. Yo anasema when I said you are toothless dog, jua inamaanisha the other day umeongea mbele ya rais kuhusu nchi, wamekuignore, wamefanya opposite, au watu wanakusifia kuwa unatoa nondo, ili I think next it is better uende direct iliko hope yetu kwenye suala la sheria, but now umefeli. George anasema asante sana Boniface Mwabukusi kwa kutunuku macho au udhubutu wa udhurumati huu umezidi. Sasa sisi wananchi kujiokoa. Sauti ya Jamii anasema watawala washatuona mabwege, japokuwa sheria hizi zipo kweli, lakini kwa kuwa hazizingatiwi maslahi ya binafsi watazivunja tu na watajifanya wanavyotaka na hakuna chochote watafanya. Amka Tanganyika.
Maelezo anasema ina maana wenye uwezo wananunua hizi bandari na Waarabu pekee, tena Saudia na Oman tu. Kwa nini bandari Zanzibar haziguswi na soko hili? Mpili anasema pamoja tulinde taifa letu. Do anasema kama kweli bandari ya Bagamoyo imeuzwa ni ishara kwamba serikali na chama haviheshimu kabisa katiba ya nchi wala hata wananchi wanaoheshimiwa. Ukiona nchi imefikia hatua hizi, basi hauwezi kuwa na usawa tena. Hayo ni maneno mazito kweli kweli ambayo watu waweza kutoa katika sehemu ya comment kupitia chapisho la Boniface Mwabukusi. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika chaneli yetu. Lakini Othmadi anasema umetoa elimu bure, tatizo cheo namba 1 isipowekwa cheki na balance, basi mambo yataenda kufanyika kwa kufuata mapenzi na sheria na si sheria. Kisinda anasema mkuu wa nchi mzalendo hawezi uza au hata kukodisha bandari au uwanja wa ndege. Na hii ni KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa, tujadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na siasa Tanzania na za Afrika Mashariki. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye.